Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ngoma mpya kabisa ya IBRAH, ambapo tunaona tumepita leo katika page ya ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana amezungumza kuhusiana na ngoma hiyo. Ngoma tokea ilivyotoka tu kama kionjo tuliona, lakini pia vile vile tumeona alivyokuja kuirelease na ABIKUBANGA ameisikiliza hiyo ngoma na ametoa maoni yake, na pia vile vile Harmonize naye pia amezungumza ya kwake. Kwanza kabisa tukianza kwa upande wake yeye mwenyewe IBRAH kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unakumbuka kwamba alishaweka wazi kwamba kuna vitu vingi sana anavipitia, kwamba ameachika na nini, na alishaweka wazi kwamba yeye hakuwa na mpango tena wa kuimba nyimbo za kulialia, nyimbo fulani hivi za kulilia mapenzi, lakini imembidi kutokana na mazito ambayo ameyapitia. So kupitia ukurasa wa Instagram wa IBRAH mwenyewe ameweka ujumbe kwamba ataachia, aliwekaga ujumbe before kwamba ataachia ngoma yake inaitwa Mchuchu ambayo imeproduciwa na Gili, ambao hii aliahidi kwamba ataiachia tarehe 7 siku ya Ijumaa June, na kweli ameshaiachia na wadau wameshaiona, na yeye mwenyewe pia IBRAH ameonekana akiwa anaipromote kwamba run it up, Mchuchu out now, keep enjoying in all platforms. Umeona bwana, so IBRAH amesha release hiyo ngoma au vipi bwana? Sasa baada ya IBRAH ku release hiyo ngoma ya Mchuchu, ni kwamba Harmonize naye pia ameipromote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tumepita katika page ya Harmonize. Kwanza kabisa ameshare kuhusiana na performance ya nyimbo ambayo iliyopita ya IBRAH ambayo inafahamika kwa jina la Dharau, moja kati ya ngoma kali sana ambayo alikuwa amemshirikisha Harmonize humu ndani. So Harmonize amempongeza IBRAH kwa kufikisha views milioni 6 katika ukurasa wake wa YouTube kwenye video ya wimbo huo wa Dharau, ambapo Harmonize ameandika kwamba congrats my brother and all the best on your new banger. Yani kwamba hongera sana kaka, na pia vile vile nakutakia kila laheri katika ngoma yako mpya. This one is going to finish everything. Yani ngoma yako mpya itakuja kumaliza kila kitu. Dharau audio ina milioni 6, you did it King Chinga. Afa kamtagi pale Chinga, Konde Gang, afa katagi na siku ambayo Chinga ana drop ngoma nyingine again. Ngoma imeshatoka na Harmonize pia ameiappreciate, ameona kwamba ni ngoma kali. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameandika kwamba this guy again Chinga, huu mwaka kama kapania hivi, anatia kopo juu ya kopo, link on his bio. Umeona bwana, so hivyo ndivyo Harmonize alivyoandika kuhusiana na issue ya hii ngoma kutoka. Sasa kitu ambacho ABIKUBANGA amekuja kuzungumza bwana ni kwamba ABIKUBANGA yeye amekuja kuizungumzia hii ngoma ya Chinga mpya ambayo inaitwa Mchuchu, na kuna video hapa ameirekodi na kuipost. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha unakuwa karibu nasi. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So nataka umsikilize hapa kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA.
Mimi nasemaje? Ngoma mpya ya IBRAH Mchuchu isipofanya vizuri ndani ya hizi wiki mbili kwenye digital platform tofauti tofauti, naacha kushabikia mziki. Naacha kabisa kushabikia mziki. Na hapo ndo konde nimeanza kukuelewa, kwa sababu kuna kipindi ulimwambiaga IBRAH kwamba ngoma kali sio lazima ufanye promotion kubwa, sio lazima upaki marenji, ngoma kali wewe piga tiza yako ya kawaida, post, alafu uone shughuli. Na nimekubali ndugu yangu, maana mjomba amevaa tu ile shati lake la LV Louis Vuitton, ameposti kile kitiza na ngoma imeondoka. Haya bwana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA amekizungumza kuhusiana na ngoma hiyo, na of course ABIKUBANGA amekuwa akimpigania IBRAH kwa muda mrefu. Yani hicho ni kitu ambacho tumeisha kinotice. Yani ABIKUBANGA amekuwa akimpambania IBRAH kwa Harmonize kwa muda mrefu sana. Umeona bwana, yani alikuwa anampambania kwamba IBRAH bwana apate nafasi pia awe ana release ngoma back to back, asiwe anakaa kimya, kwa sababu wasanii wengine ambao walitoka katika kipindi ambacho yeye ametoka wanafanya makubwa. IBRAH anaonekana kama vile anarudi nyuma au yuko pale pale akui, kutokana na kwamba wadau wamekuwa wakidai kwamba hatoi ngoma juu ya ngoma, ukizingatia kwamba yuko katika record label kubwa tu, lakini inakuwaje ampushi. Kwa hiyo ABIKUBANGA alikuwa akimlaumu sana Harmonize, na sasa hivi naona ameanza kukoshwa na action ambazo Harmonize amekuwa akizifanya. Tunaona kama sasa hivi hapa amerelease ngoma, hawafanyagi promotion kubwa sana hawa jamaa wa Konde Gang, yani sio watu wa kufanya promotion sana, yani hawainvest sana pesa zao kwenye kupromote kazi, yani huwaga wanaposti tu kama hivi alafu imetoka hiyo. Tofauti na Upande wa pili WCB bwana wako vizuri kwenye swala la promotion. Yaani hiyo ni fact, lazima tuseme ukweli, ukweli uko pale pale kwamba WCB wakitaka kutoa ngoma ni balaa zito. Yaani wanapiga promo to the maximum. Yaani ni promo ambayo ita posti. Ukipita katika peji nyingi sana za ambazo wanasupport WCB utakuta wameposti, Diamond ataposti, Diamond atacheza hiyo ngoma, na wasanii wengine machawa wote watacheza hiyo ngoma. Hiyo ngoma itapigwa pale katika redioni, itapigwa kwenye televisheni yao. Kwa hiyo ili mradi tu ngoma iende. Umeona? Lakini kwa upande wa Konde Gang wenyewe wanaachiaga kama hivi, alafu mambo mengine yanaendelea. So hicho ndio kitu ambacho amekizungumza. Na hii issue ni kama vile ABIKUBANGA pia ametupa dongo, amemtupia dongo Billnass na Jux. Umeona eh? Amesema kwamba promotion sio mpaka upake marenji, upake magari msululu na nini ndio promote ngoma. Hii ni kutokana na kwamba Jux na Billnass wameachia ngoma yao inaitwa Mabosi, wamekuwa waki show off sana magari na nini, lakini huwezi ukawalaumu kwa sababu idea ya Mabosi inaendana na kile kitu ambacho anakifanya. Lakini ABIKUBANGA kama vile ametupa jiwe gizani, amewatupia dongo hivi Billnass na Jux. Hebu msikilize tena.
Mimi nasemaje, ngoma mpya ya IBRAH Mchuchu isipofanya vizuri ndani ya hizi wiki mbili kwenye digital platform tofauti tofauti, naacha kushabikia mziki. Naacha kabisa kushabikia mziki. Na hapo ndo konde nimeanza kukuelewa, kwa sababu kuna kipindi ulimwambiaga IBRAH kwamba ngoma kali sio lazima ufanye promotion kubwa, sio lazima upaki marenji, ngoma kali wewe piga teza yako ya kawaida, post, alafu uone shughuli. Na nimekubali ndugu yangu, maana mjomba amevaa tu ile shati lake la LV Louis Vuitton, ameposti kile kitiza na ngoma imeondoka. Haya bwana, baadaye.
Yeah.
Mimi nasema.
So hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA amekizungumza. Sasa baada ya kuzungumza hivyo, ABIKUBANGA ameweka caption hapa katika page yake baada ya kupost hiyo video, ameweka caption afu akaandika kwamba IBRAH, umenifundisha kitu kwenye mziki. Nguvu kubwa inatakiwa kuwekwa kwenye ngoma, sio kwenye promotion. Mchuchu ni kali sana. Hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA amekisema. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao, pia vile vile watu wamekuja kucomment hapa kuhusiana na hicho na hiyo issue. Kuna mtu hapa anaitwa Daniel Charles anasema kwamba baadaye no kipande changu, baadaye ndo kipande changu kilichonifanya ni kufollow kuliko utumbo mwingine unaoongea. Kuna mtu ameandika hivyo. Frank Dom in Town anasema kwamba bwana wewe kweli umezingua, kila siku unamsifia Harmonize. Ameandika hivyo. Posti hata kazi zako, una kazi za kulazimisha uchawa. Kuna mtu amekuja kumwandikia hivyo ABIKUBANGA. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana mimi nimekubali sana na hii ngoma nimeipenda. Bwana, kwa hiyo kuna comment hapa ziko mixed, kuna wengine wamekubaliana naye, kuna wengine wamepingana naye, lakini wewe pia ukiwa kama mdau unakubaliana na kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA au unapingana naye, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.